Ilitolewa Jumamosi Septemba 23 na mkurugenzi wa manispaa ya Temeke. Katika tangazo hilo inaonyesha Maganga aliomba kibali cha kuazimwa chama cha walimu kwa mara ya kwanza Agasti 2017 kilichomalizika Septemba 30 mwaka 2020.
Mm.
Akaomba nyongeza ya kibali cha kuanzia Juni mosi mwaka 2020 na katibu mkuu ofisi ya Rais utumishi alimpa nyongeza Agasti 10 mwaka 2020 kilichoisha Septemba 30 mwaka 2023.
Du.
Sasa tangazo hilo linasema Maganga aliomba tena kibali
Kinaisha Septemba au kimeisha?
Au kimeisha.
kimeisha Septemba.
Ilikuwa ni labda ni Agasti.
Septemba 30 bado.
Ni taarifa inasema Septemba 30, manake ni bado
Bado.
Kitaisha labda.
kitaisha Septemba.
Kwa hiyo kabla hakijaisha kaongeza.
Kabla kijaisha amepewa.
Aliomba tena kuongezewa
Ameomba tena. Mm.
Ameomba sasa ndio majibu kwamba anatakiwa arudi kwenye kituo chake cha kazi.
time. Majibu sasa yes, kuongezewa imeshindikana, atakiwa kurudi kituo chake cha kazi.
Yeah.
Mimi hapo bwana kuna vitu nashindwa kuelewa.
Vitu gani mfano?
Yeye ni kiongozi wa chama. Chama cha walimu. Huku anakuwa kama kaazimwa ili akitumikie chama, si ndio?
Chama. Ndio.
Kwa hiyo wameona kwamba hawamhitaji tena kwenye nafasi aliyokuwa nayo kwenye chama, ndio maana anamwambia arudi kuendelea na majukumu yake, ama ni nini? Ndio kitu ambacho
Chama sio hakimuhitaji. Na ukumbuke nafikiri chaguzi zilifanyika kama sio ni hivi karibuni hapa nyuma ndio kilimweka tena Maganga kuwa katibu mkuu.
Kwa si bado yuko kwenye hiyo nafasi yake
Hivi karibuni yupo kwenye ile nafasi, isipokuwa ruhusa yake kule ilikuwa imeisha, inaenda kuisha hiyo Septemba 30.
ndio imekataliwa 30.
30.
Si ameomba, kwa nini anakataliwa? Kwa nini
Ameomba tena.
Aongezewe.
amekataliwa?
Sasa hilo si la mwajiri, nikupe au nisikupe?
Mm. Sawa sawa.
Hilo la mwajiri
Mwajiri na chama ni vitu viwili tofauti.
ya tofauti. Yeye ndio maana amesema kuazimwa. Kwa hiyo linabaki kwa mwajiri, nikupe au
Mm.
Ama
nisikupe. Kwa hiyo mwajiri wake amekataa, anatakiwa kurudi kwenye kituo chake cha kazi Temeke, Dar es Salaam.
Mm. Kwa maana kuazimwa bado ni mali ya kwake na kuazima, lakini utanirudishia.
Lakini ni wa kwangu, utanirudishia.
Mm. Na nikihitaji muda wote ule, hata kama ulikuwa bado hujamaliza, bwana jembe langu bado nalihitaji, bwana mimi nahitaji pia nifanyie kazi zangu.
Nimeelewa.
Umeelewa vizuri eh? Sasa nafikiri hili inawezekana pia limetokana na kile cha kwenda tunasema kutokwenda kuwapa.
Kwa sababu uteuzi si umetoka huko huko kwa mwajiri?
Huko huko.
Yaani uteuzi umetoka huko huko kwa mwajiri.
Ye ameshusha tu. Ye ameshusha tu.
Imeenda tu kwenye zile mamlaka ambazo lakini ni kule kule.
Mamlaka tu zile amezishusha pale. Bwana huyu atakuja hapo. Kwa hiyo ameenda kweli. Anaomba kuongezewa, lakini sasa amekataliwa.
Hata unarudi tena
Anarudi sasa kwenda kushika chake. Na nafikiri nilikuwa najaribu kusoma kupitia ni mwalimu katika level ipi?
Mm.
Ni msingi. Kwa hiyo anaenda kushika chake pale.
unarudi zake
Kwa hiyo atarudi kutoka kwenye
ukatibu.
tunasema ukatibu mkuu wa chama cha walimu, kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, lakini akakacha, anakwenda kushika chake. Na kwenye kushika chake pale kuna mambo mengi pia.
Kwa hiyo alivyokuwa katibu manake shughuli za huko alikuwa afanyi.
Za kule alikuwa hafanyi.
Za kushika chaki na nini na nini alikuwa afanyi.
Alikuwa hafanyi. Mtu mkubwa tayari alikuwa hafanyi. Kwa hiyo anarudi kule anakwenda kushika chake.